Matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025 ni kama ifuatavyo. Wapiga kura walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura walikuwa ni 717,557. Wapiga kura waliopiga kura ya rais walikuwa ni 609,096 sawa na asilimia 84.88. Kura zilizoharibika ni 8,863 sawa na asilimia 1.46. Na kura halali alizopata kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Hussein Juma Salim alipata kura 1065 ambayo ni sawa na asilimia 0.18. Mheshimiwa Hamis Faki Mgau alipata kura 1161 sawa na asilimia 0.19. Mheshimiwa Said Sud Said amepata kura 1238 sawa na asilimia 0.21. Mheshimiwa Hamad Mohamed Ibrahim alipata kura 1299 sawa na asilimia 0.22. Mheshimiwa Mfaume Hamis Hassan alipata kura 1301 sawa na asilimia 0.22. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed alipata kura 1345 sawa na asilimia 0.22. Mheshimiwa Amer Hassan Amer alipata kura 1435 sawa na asilimia 0.24. Mheshimiwa Juma Ali Khatib alipata kura 1455 sawa na asilimia 0.24. Mheshimiwa Laila Rajab Hamis alipata kura 1643 sawa na asilimia 0.27. Mheshimiwa Othman Masoud Othman alipata kura 139,399 na asilimia 23.22. Na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amepata kura 448,892 sawa na asilimia 74.8. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeyathibitisha matokeo yote. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imethibitisha matokeo yote ya wagombea na imeridhika nayo. Hivyo, kwa kufuata masharti ya kifungu cha 96 kifungu kidogo cha pili na cha tatu cha Sheria ya Uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2018 na kwa kuzingatia mfumo wa uchaguzi unaotumika katika kumpata mshindi wa kiti cha rais wa Zanzibar, natamka na kumtangaza rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba amechaguliwa kihalali na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, na namtakia utekelezaji mwema wa majukumu yake ya rais wa Zanzibar. Aidha, nachukua nafasi hii kuwapongeza wagombea wote walioshiriki katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaomba viongozi na wafuasi wote wa vyama vya siasa kushirikiana baada ya uchaguzi huu katika kuleta maendeleo ya visiwa hivi. Na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya heri na kutupa busara na hekima katika kukuza mustakabali wa Zanzibar. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.